What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. E bwana, leo kwenye Sanuka Mdau episode ya 27 nitaelezea jambo moja konki sana, jambo moja ambalo lina impact kubwa sana kwenye maisha yako. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vina utofauti mkubwa sana, lakini watu hawajajua utofauti huo ni upi na utofauti huo ni nini. Kuna wadau wameniuliza mbalimbali kwenye akaunti yangu, wameingia DM, wameniuliza kwamba e bwana Mr Decoration, e bwana, kuna utofauti gani wa kununua nyumba na kujenga nyumba? Nikawaambia hivi vitu viwili vyote vinakuwa vinashabihiana, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unamiliki nyumba, lakini kuna advantage ya kujenga nyumba kuanza nayo na kuna disadvantage zake pia, lakini pia kuna advantage ya kununua nyumba, lakini pia kuna disadvantage zake pia. So leo nitaelezea madhara ya kununua nyumba na uzuri wa kununua nyumba, yani kwamba ubora wake ni nini na madhara yake ni nini. Kwenye swala zima la kununua nyumba kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakijua. Unajua nyumba ilivyo ni inakuwa ina siri zake. So kwenye zile siri tunasema tunakuwa tunatumia material mbalimbali. So kwenye material kuna kuwa kuna local material na material fulani ambayo yako mazuri. So mtu ambaye anajenga nyumba kwa ajili ya kuuza, sidhani kama atakuwekea material ambayo kwako wewe atakuwa ni bora. So ni heri ukajenga nyumba yako ukajua unaweka material ya namna gani, unaweka material ya kiwango gani. Nakupa mfano mmoja, kuna mama mmoja alitoka South Africa, ni Mtanzania, alinunua nyumba Dar es Salaam, tena alinunua nyumba Kigamboni, lakini kuna uhuni ambao alifanyiwa ambao yani ilibidi sasa nimeenda kwenye ile nyumba ikabidi nicheke tu kwamba alijengewa nyumba, alinunua nyumba ikiwa iko vizuri, imepigwa plasta, nyumba kali yani ina fence, yani ni nyumba ya kisasa kabisa. Ila huwezi amini ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya udongo. Nyumba ya udongo kivipi? Yani kilichofanyika walisindika udongo, wakatengenezea na wiring kabisa, wakapiga plasta, kwa maana ule udongo ukawa hauonekani. Sasa ile mama alivyoingia kuishi akaanza kuona ile plasta inabanduka. Sasa plasta ilivyoanza kubanduka ndio udongo ukaanza kuonekana. Bwana akaanza kuivunja nyumba yote mwanangu, ikawa nyumba ni ya udongo kabisa. Yaani ilikuwa ni nyumba ya udongo kabisa, huwezi kuamini. So vitu kama hivyo. Sasa unaweza usiuziwe nyumba ya udongo, lakini ukauziwa nyumba ambayo yani ya kibiashara zaidi. Yaani yule anayekuuzia kwa sababu ipo kibusiness, basi akakuuzia nyumba ambayo ikawa yani low quality kabisa. So ni vyema ukapambana, ukatenga muda wako ukajenga nyumba yako ambayo utafanya vitu vyako ambavyo wewe unavihitaji. Japokuwa kwenye swala zima la ujenzi, kwenye kusimamia nyumba na yenyewe kuna gharama zake za muda na nini, usumbufu wa mafundi, yani vitu kama hivyo. So hilo ndo tatizo ambalo watu wengi wanaona bora ninunue, lakini mi naona kwenye kununua kuna madhara makubwa sana kuliko kwenye kujenga, kwa sababu kwenye kujenga utapoteza tu muda, lakini ukiwa makini na mafundi, ukiwa unafuatilia mafundi pia hawatakusumbua. So kwenye swala la kununua nyumba na kujenga, kwangu mimi, kwa uono wangu mimi, ni heri ukajenga, kwa sababu utajenga kitu ambacho unajua unajenga kitu gani, unatumia material gani. So tuishi humo kwenye Sanuka Mdau episode ya 27, tukutane kwenye Sanuka Mdau episode ya 28 bwana. Usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment. This is beautiful day and this is another day. Lakini pia tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Mr unaweka underscore house decoration. Tunapatikana pia kwa namba za simu ambazo ni 0659877756. Bwana mdau wangu, usiache kusubscribe, usiache kunifuatilia video zangu mbalimbali Instagram pamoja na YouTube. Bwana, what's up?